Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu tena wewe mfuatiliaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na kasi ya nyota wapya ndani ya wapa matumaini GSM. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, amesema kuwa matokeo chanya ambayo wanayapata Yanga kwa sasa kwenye mechi zao tatu zilizopita yanawapa matumaini ya kuendelea kufanya vizuri. Yanga ikiwa imecheza mechi tatu za ligi, imeshinda mechi mbili na kuweza kulazimisha sare moja, ambapo kibindoni imefunga mabao matatu na kati ya hayo mawili yakifungwa na wachezaji wapya wawili ambao ni Tuisila Kisinda na Michael Sarpong. Hadi sasa Yanga wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 7 kibindoni, ambapo mchezo wao wa kwanza uliweza kuwakutanisha na Tanzania Prisons na Yanga waliweza kwenda sare ya kufungana goli 1-1, goli la Yanga likiweza kufungwa na Michael Sarpong. Wakati mchezo wa pili uliwakutanisha Yanga dhidi ya Mbeya City na Yanga ilifanikiwa kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, goli lilofungwa na Lamine Moro akipokea pasi ambayo ilipigwa kona na nyota mpya ambaye alisajiliwa na Yanga kutokea pale Angola, panamzungumzia Carlos Fernandez. Wakati mchezo wa tatu walikutana na Kagera Sugar na Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli lilofungwa na Tunombe Mkoko akipokea pasi ya Tuisila Kisinda, ukipenda unaweza muita TK Master, na kufanya Yanga kuweza kujikusanyia pointi 3 muhimu akiwa ugenini. Na mchezo unaofuata wanakutana na Mtibwa Sugar ambao utakuwa ni mchezo wa 4 kwa Yanga na utakuwa ni mchezo wa pili Yanga wakiwa ugenini. Engineer Hersi amesema kuwa kwa namna ambavyo wachezaji wanapambana ndani ya uwanja kuna wapa matumaini ya kufikia malengo yao waliojiwekea. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba ni faraja kubwa kuanza kupata matokeo baada ya kile ambacho tulitarajia kukifanya msimu huu. Timu yetu tulijenga na tuliangalia kufanya makubwa kwenye kila idara, ikiwa ni kufanya timu irudi kwenye ubora. Tunachotaka ni kuendelea kupambana zaidi kwa ajili ya kufanikisha ndoto za kuwa mabingwa kwa msimu huu, na bado tunaona kikosi akijawa sawa kikiwa kamili zaidi, kwa maana wakijuana basi tutakuwa na uwezo wa kufanya makubwa kuliko ilivyo kwa sasa. Alimaliza kwa kusema hivyo Engineer Hersi Said. Mchezo wa Yanga unaofuata Septemba 27, timu hiyo itaweza kukutana na Mtibwa Sugar, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunakuwa tunawasogezea zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.